Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu adhaban adhima. Dhahiri, adhabu tano. Dhahiri.
Naam.
Jahannam, kwanza moto wa Jahannam. La pili, khalidan fiha, ataishi milele humo. Ya tatu, wa ghadhiba Allahu alayhi, Mungu amemkasirikia. Ya nne, walaana, amemtenga mbali Mwenyezi Mungu na rehema zake. Ya tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, Mungu amemwandazia adhaba ambayo yenye kutia nini, ambayo ni kubwa kabisa. Adhaba tano za mtu ambaye anayeua nini, anayeua nafsi. Wa fi hadha dalilun, na katika mambo haya kuna dalili ala anna isabata dami lharam, ya kuwa hakika kuua damu ambayo ni haramu, damu hiyo kuiua, kuimwaga, yani kuua mtu ambaye ni haramu kumuua, min akbari dhunube, ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa. Dhahiri.
Naam.
Wala shaka fi hadha, na wala hakuna shaka katika jambo hili. Dhahiri
Naam.
kwamba jambo hili hakuna shaka na lenyewe ni kubwa, jambo la kuua. Fa in qatala nafs allati harrama Allahu bighairi haqq, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuiua nafsi ile bila ya nafsi ile kuua, au katika njia ambayo nafsi ile unaiua sio ya haki. Min akbari dhunube, ni katika madhambi makubwa. Walakin, lakini idha taba al-insan, pindipo atakapotubu mwanadamu, min hadha al-qatl, kutokana na dhambi hii ya kuua, fahal tasihu taubatu, je, toba yake itasihi? Dhahiri.
Naam.
Yani je, pindipo atakapokuwa huyu muuaji huyu ameleta toba kwa Mwenyezi Mungu, toba ile aliyoileta kwa Mwenyezi Mungu, toba yake itakubalika, akaacha kuua tena ile adawa ambayo aliyokuwa nayo iliyompelekea mpaka kumuua ndugu yake Muislamu au kumuua kafiri dhimiyan au muahidan au mustaamanan, akawa amerejea sasa, amerejea kwa Mungu. Je, toba yake inakubalika? Dhahiri.
Naam.
Jamhurul ulama, kauli ya jamhuri ya wanaochuoni yaliyokuwa wengi, ala anna taubatahu tasihu liumumi qawlihi ta'ala, ni kuwa ile toba yake atakayoileta inasihi, lakini kusihi kwake Kumekuwa kunakubalika kutokana na kule kuenea kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema dhahiri, walladhina la yad'una ma'a Allah, hawamuombi Mwenyezi Mungu pamoja na vidogori dogori na viunguungu vingine vingine, wakamchanganya na Mwenyezi Mungu katika maombi yao. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu kuiua isipokuwa nafsi ile wakaiua kwa njia ya haki. Wala yaznun, wala hawazini. Waman yafal dhalika yalqa athaman, na atakayefanya hivyo atakuwa ni mtu mwenye madhambi. Yudhaafu lahu al'adhab, atafanyiwa marudufu na marudufu ya adhaba yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na ataishi humo milele. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa kwa yule ambaye atakayetubu na akatenda matendo aliyokuwa mazuri. Dhahiri hiyo ni Suratul Furqan. Kuna kitu katika aya hii kabla sijaendelea mbele, ijapokuwa si muhala pake, lakini ninakidokeza tu. Ukitaka masala haya nitakayoyazungumza, rejelea katika vitabu vya fani, rejelea katika vitabu vya fani, na hasa ukienda katika Alwafi, Nahawul Wafi, ina juzuu hii, ina juzuu 5. Nenda huko utapata habari hizi dhahiri. Au uende katika kitabu au katika vitabu vinavyozungumzia balagha, vitabu vya balagha, basi utakuta habari hizo na ambazo nitakotaka kuzizungumza utakuta, basi utakuta habari hizo na ambazo nitakotaka kuzizungumza utakuta habari hizo zipo. Viko vingi vitabu hivyo. Wanasema kuwa inapokuwa imekuja chombo cha kukataa, mbele yake kikaja chombo cha kuvua. Hata katika aya hii Mungu katumia walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, chombo cha kukataa hicho, ila mwishoni mwishoni wa aya imekuja chombo cha kuvua kwamba illa mantaba, illa mantaba. Hiki ni chombo cha kuvua. Basi ile la huwa inakufa, yani kile chombo cha kukataa kinakufa na chombo vile vile cha kuvua kinakufa. Mfano, wama Muhammadun illa rasul. Kwa hiyo imekuja chombo cha kukataa, halafu kikaja chombo cha kufanya nini? Cha kuvua. Kwa hiyo tunaitoa hii ma na tunaitoa hii illa, inabakia Muhammadun rasul.
Azani la yankihu illa zania au mushrika. Kwa hiyo chombo hiki cha kukataa kinakufa na chombo cha kuuvua vile vile kinafanya nini? Kinakufa. Inakuwa azani yankihu zania. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nimekutajia nubdha tu ya vitabu, hebu nenda utakuta ni fani gani hii. Ipo katika nahau, iko katika balagha, iko katika mantiki au katika nini pake. Ukielewa hiyo aya hii utaielewa. Usipoielewa hii basi katafute ukasome kwa mashekhe. Nilitaka nilokezee kitu hiki watu tuelewe. Fahuna nasun, basi hapa kuna ushahidi ala anna man taba min qatli nafs, ya kwa yule ambaye atakayeleta toba kwa sababu ya kuiua nafsi, allati harrama Allahu illa bilhaq, nafsi ambayo Mungu ameharamisha nafsi hiyo kuiua isipokuwa kwa haki. Wa amana, na akamuamini Mwenyezi Mungu, wa amila amalan salihan, na akatenda matendo yaliyokuwa mazuri, fa inna Allaha yatubu alayhi, Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yake. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema awe Mtume Muhammad, waambie ummati wako ya kuwa mimi ninasema ya ibadiya alladhina asrafu, enyi waja wangu ambao mliochupa mipaka katika mambo fulani fulani, ala anfusihim, juu ya nafsi zao, mkachupa mipaka mkafanya mambo yaliyoharamisha harimisha, natu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Walakin, lakini bimadha takunu tauba, toba itakuwa namna gani? Qatlu.